Hello, wana wa Afrika, Chionda wa Chionda, Ubuntu Bantu, Afrika ni watu sio manyani. Na wasalimu kwa jina la Mama Afrika, Mama Al-Kabulani, bara pendwa, bara tukufu, bara tajiri lenye watu wenye akili na ufahamu. Ila tu walikuja kuondolewa na wakoloni, wakapangiwa mipango na mifumo mingine, tukakubaliana na mifumo yao. Lakini sasa ni nyakati za kufikiri, sio nyakati za kupokea. Ukiapewa lazima ufafanue. Kwanza anawatakia wote heri na fanaka ya mwanzo huu wa mzunguko wa sayari ya dunia. Baada ya kumaliza mizunguko yake, tunaanza upya kwa mujibu wa kalenda za Gregorian calendar, kalenda ya Warumi. Nasema leo huu ni mwezi wa kwanza, wanasema 2026. Kama ninavyosema, nasema hatusahau na wala hatusamei. Dunia imeingia katika migogoro kama nilivyoambia, mgogoro mkubwa kabisa pale Marekani alipochukua hatua ya kwenda kuivamia taifa la Venezuela ikiongozwa na Nicolas Maduro. Wakasema Nicolas Maduro ni mmiliki wa genge la wauza madawa ya kulevya. Marekani anasema fentanyl inawamaliza wazungu. Fentanyl inatoka wapi? Anasema inatoka Venezuela. Lakini wakati huo Rais Trump akimsamehe muuza madawa ya kulevya aliyekuwa rais wa taifa la Amerika ya Kusini aliyefungwa jela miaka 40, akamsamehe, huku anaenda kumkamata mtawala wa taifa huru aliochaguliwa na raia wake kwa kura halali, naye kumshikilia katika gereza la Brooklyn huko New York. Maduro na mkewe Cilia Flores wamekana mahakamani hawahusiki na genge la uuzaji wa madawa ya kulevya. Fentanyl inatoka Amerika Kusini katika miji, katika mataifa ya Colombia, Bolivia, Panama, El Salvador na mataifa mengine ya Amerika Kusini yanayolima cocaine. Lakini Marekani imeishikilia Venezuela kidete kwamba ndio muhusika na bwana Maduro ni kiongozi wa genge la De Soles. Lakini si kweli, hizi ni njama za kutaka kuingia, kwa sababu wanaita the false flag operation, mpango wa uongo kumpata mtu scapegoat wa kumsingizia. Marekani anaendesha operation katika bahari ya Caribbean kuteka meli zote zinazopita zikiwa na mizigo ya mafuta na kuziteka na kuzipeleka Marekani, na Marekani kujikabidhi meli pamoja na mafuta ya wizi. Tunasema Trump ni thug life, anaishi maisha ya kigangster, maisha ya uporaji. Hii tunarudi katika kipindi cha Pirates of the Caribbean, waporaji katika bahari ya Caribbean. Marekani amekuwa jambazi wa wazi, mkiuka sheria za kimataifa, huku yeye akijidai yeye msimamizi wa haki za binadamu. Walinzi wa Maduro wamekula pesa kwa maneno yaliyopo ya vyombo vya habari vya uchunguzi mbalimbali duniani inaonyesha kwamba Marekani walitoa dola milioni 10 kwa watu 40, kwa kila mmoja dola milioni 10 ili kupata kumsaliti Maduro kupitia vitengo vya ujasusi, vitengo vya usalama wa ndani, vitengo vya polisi, vitengo vya kijeshi pamoja na jenerali wa majeshi wa Venezuela. Alikula njama za kumuuza rais wake kwa Wamarekani. Lakini hii haishangazi, Wamarekani kuwateka viongozi duniani ni kawaida yao. Walimteka Manuel Noriega, kiongozi wa Panama, na kumsingizia kwamba yeye ni muuzaji wa madawa ya kulevya. Lakini wakati huo Wamarekani akiutaka mfereji wa Panama kuwa wa kwao. Wamarekani walimteka Hugo Chavez na kumweka katika meli yao, lakini mwishowe kwa msaada wa Urusi Hugo Chavez alitoka salama. Walimwita kwa mazungumzo, majadiliano, wakamteka Hugo Chavez. Wamarekani wakamuua Salvador Allende. Wamarekani wakampachika Augusto Pinochet katika madaraka huko Chile. Wamarekani wakaivamia taifa la Nicaragua, wakaunga mkono vikundi vya ugaidi vya Nicaragua kumuondoa rais aliyekuwa madarakani. Marekani wakatengeneza mipango, wakamwambia Saddam Hussein anamiliki WMD, Weapon of Mass Destruction. Saddam Hussein akapambana, akashindwa, akatekwa, akanyongwa. Hawa ndio Wamarekani. Marekani wakala njama za kumuua Kanali Muammar Gaddafi kwa kumsingizia kwamba anaua raia wake wenyewe. Marekani anaongea haya yote akijifanya yeye ni msimamizi wa amani ya dunia. Yeye ndio kiongozi anayefaa kusimamia mihimili ya ulimwengu, lakini Marekani yake imemshinda kuisimamia. Watu milioni 45 wanaishi mitaani wakiwa hawajui watakula nini kesho, hawajui wataamkia wapi, hawajui tutalala wapi. Leo huyu anajiita yeye ndio kinara wa usalama, haki na ustaarabu wa ulimwengu. Trump si mstaarabu, Trump ni muuni, Trump ni gaidi, Trump ni mporaji. Ana husuda, ana njaa, ana tamaa. Huu ndio kweli. Najua kuna wale wanaitwa African, wanaitwa tunawaita wa Afrika wa Marekani, wazungu, watu weusi, ngozi nyeusi, akili za kizungu. Wanasema black man, white man in the black skin, watu weupe katika ngozi nyeusi. Usawa utabaki pale pale, hii haki itapatikana, hakuna cha kungojea, kwa sababu hadi hivi sasa inavyoonyesha Marekani bado anaendelea kuonyesha misuli yake, anaitaka Greenland, anaitaka na mfereji wa Panama. Bado Trump anaendeleza ubabe wake. Wakati huo Congress, baraza la wawakilishi pamoja na Seneti haijampa idhini Trump kufanya mambo haya, lakini atafanyaje? Kwa sababu hao wote wa Congress wanasimamiwa na AIPAC. AIPAC ni malobbyist wa Kiyahudi ambao wanasema huyo Machado mpinzani wa Maduro anaotaka kuwekwa na Trump kule Venezuela, naye amejinasibu ya kwamba yeye ni Myahudi, na akipata urais wa Venezuela, makao makuu ya Venezuela anahamishia Jerusalem. Trump akapiga ndogo ndogo, Machado akapewa Nobel Prize, tuzo ya amani ya Nobel. Kwa lipi alilofanya Machado? Trump alikuwa anataka Nobel Prize au ataipataje? Anasema alisimamisha vita 12, vita ya siku 12 kati ya Israeli na Mwirani. Hizi zote ni further statement, ni maelezo ya uongo ambayo hayana mashiko. Dunia ya sasa sio ya kudanganywa, sio ya mwaka 47. Kila kitu kiko open naked one. Yule mwenye jicho ataona, mwenye masikio atasikia. Udhalimu unaoendeshwa na Marekani kutokana na maelezo ya uongo, Marekani anajifanya kama mtetezi wa haki za binadamu. Marekani anasema amekwenda kuwapiga Boko Haramu kule Nigeria. Wakati huo huo aliambia serikali ya Nigeria anaishambulia kwa sababu inaendesha mauaji ya halaiki dhidi ya Wakristo. Trump anajiita Mkristo, wakati huo akiwa na kiongozi wa kichawi ndio anaongoza, anamuita spiritual leader, kiongozi wake wa kiroho, mwanamama mganga wa kienyeji. Trump anajiita yeye ni Myahudi aliyoconvert kwenye miaka 1000 mwaka 2014 na kuingia dini ya Judaism ya kukopi na kupesti kama ya babu yake mzee Fredi kutokea Ujerumani, kutoka kwa bibi yake na Trump anaitwa Bibi Makabe. Hawa wote tunawaita wavurugaji wa ustaarabu wa ulimwengu. Tunaongea mengi kwa sababu ndugu wana wa Afrika, toka mwaka uanze sijakuwepo juu ya hapa kwa sababu nilikwenda likizoni, nilikwenda katika ziara yangu Zanzibar, nikaona mabadiliko ya ulimwengu, nikaenda kuwaona Wazanzibari washirika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukakutana na watu tofauti, tukabadilishana mawazo tofauti, tukaona upokeaji wa elimu yetu ya fikra huru za Mwafrika zimewafikiaje ndugu zetu wa upande wa pili wa maji.
Sema wamepokea vizuri, wanatunga mkono katika safari yetu. Mimi Grandmaster Matuta pamoja na washirika wengine wa Fikra Huru za Mwafrika katika kujipatia maendeleo ya kielimu, kiuchumi na kurudi katika tamaduni na mila zetu. Ukweli ni kwamba sera zetu zinaendelea kukubalika, vijana na ushahidi uko wazi. Watu sasa wanarudi nyumbani, sio kwa makundi, bali wawili wawili, mmoja mmoja, lakini safari ni safari, hatua moja huanzisha nyingine. Wana wa Afrika, nasema Hotepu Amenra.